Sera za kiuchumi katika nchi za bara la Afrika zimeelezwa kuwa ni miongoni mwa vikwazo vinavyosababisha baadhi ya makundi maalum ikiwemo wanawake, watoto pamoja na watu wenye ulemavu kushindwa kupiga hatua za kimaendeleo. Tupate taarifa zaidi.
Hayo yamebainishwa na Rais wa Fungamano la Makanisa ya Kiluteri Afrika wakati wa ufunguzi wa kongamano maalum la siku 4 lililowahusisha wadau wa dhehebu hilo kutoka nchi za Afrika ambalo Tanzania ndiyo mwenyeji, huku ikilenga kujadili umuhimu wa kutetea na kulinda haki za mwanamke na mtoto.
Its voice is what God is saying to a community that has gone off the will of God, or is saying about the consequences of the activities that are taking place. So this requires a lot of prayers and trusting the revelation of the Holy Spirit.
Sisi wa Afrika mara nyingi walemavu, watoto, wanawake walisahauliwa sana. Yaani wale watu wenye mahitaji walisahauliwa sana. Hebu kupe mfano kama walemavu. Sisi tuna vituo vingi vya walemavu, lakini walemavu wengi Afrika, mtoto akiwa mlemavu alifungiwa ndani, hakupata nafasi ya kuweza kukumbukwa. Kwa hiyo sera sasa taratibu kupitia kanisa, maana amezungumza kwamba tunaweza tukawa na jambo la kinabii.
Miongoni mwa wadau wanaoshiriki kongamano hilo ni mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Haki za Binadamu LHRC, Dr. Helen Kijo-Bisimba amesema jamii ya Kitanzania inapaswa kufahamu umuhimu wa haki za jinsia na watoto ili kuondokana na matukio ya uvunjaji wa haki za binadamu.
Kwa bara la Afrika tunayo makanisa yapatayo 31 ya Kiluteri na Wakristo karibu milioni 25. Kwa hiyo tunazunguka na ndio imekuwa thimu yetu miaka miwili sasa, na huku tunakoelekea tunafikiri kwamba ili kujenga muhimili wenye nguvu kwa kanisa na kwa jamii yetu, ni lazima makundi haya ambayo yamekuwa yakiwekwa pembezoni, hasa wanawake na watoto na hasa jinsia, kuunganisha watu wote wa Mungu, basi tuyaweke pamoja.
Haya ni makundi ambayo kwa kweli hasa kwa nchi zetu za Kiafrika yamesahaulika sana, na kama unavyofahamu tumekuwa tukipigia sana makelele, na kanisa limekuwa likifanya hizi kazi, lakini zimekuwa zikifanya kazi za huduma zaidi.
Fauzia Yusuf, Channel 10.